Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha muswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa baada ya wabunge kuujadili na kuridhia kuwa unafaa. Muswada huo umewasilishwa bungeni mapema na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera, Ajira, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama, ambapo amebainisha umuhimu wa muswada huo ikiwa ni pamoja na kuongeza uwazi wa uwajibikaji kwa vyama vya siasa. Upendo Michael anatuarifu.
Kwa mujibu wa Waziri Jenista Mhagama, mswada huu wa sheria uliletwa hapa bungeni kwa mara ya kwanza kabisa Novemba 6 ya mwaka 2018 na baadaye ulisitishwa kwa kile kinachodaiwa kwamba walikuwa wanapisha utaratibu wa mchakato wa katiba mpya ambayo na yenyewe ilisitishwa hadi hii leo ambapo umewasilishwa na kujadiliwa bungeni hapa, ambapo umepata maoni mbalimbali kutoka kwa wabunge, naye pia akabainisha umuhimu wa mswada huu.
Lengo la marekebisho yanayopendekezwa ni kuondoa upungufu uliojitokeza wakati wa kuitumia sheria hii ili kuboresha utekelezaji wake na kuiwezesha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa yanayofanyika sasa ni ya kawaida, kwani sheria hii imekwisha kufanyiwa marekebisho mara 7 tangu kutungwa kwake mwaka 1992 kwa lengo la kukuza demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini na kukabiliana na changamoto na kuzingatia mahitaji ya wakati husika tulionao sasa.
Mara tu baada ya Waziri Jenista Mhagama kuwasilisha mswada huu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, Mohamed Mchengerwa, akatoa maoni na mapendekezo juu ya mswada huu, huku upande wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ukakosoa baadhi ya vipengele katika mswada huu.
Kamati imeridhika pasipo shaka kuwa wakati umefika sasa kwa Tanzania kuboresha sheria ya vyama vya siasa ili kuimarisha usimamizi na uratibu wa vyama vya siasa kwa lengo la kuweka misingi thabiti yenye kuimarisha na kuendeleza demokrasia ya vyama vingi nchini.
Dhana kuu ya muswada huu ni kumpa msajili wa vyama vya siasa nguvu kubwa ya kuingilia uendeshaji wa vyama vya siasa na hadi kuwavua wanachama na viongozi wa vyama. Nguvu hii inapitiliza na inampa uwezo zaidi ya ule ambao katiba za vyama zinautoa kwa wanachama na viongozi wake.
Baada ya bunge kupitisha mswada huu, tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wabunge ambao wameonyesha mitazamo yao.
Kwa mfano, mswada huu unakwenda sasa kumfanya msajili kuwa mwangalizi wa chaguzi ndani ya vyama, lakini pia kwenda kukagua hata ruzuku zinazotolewa na serikali.
Hata wakati nilipokuwa kwenye wakati huo kwenye mambo ya upelelezi, nakumbuka swala hili nilikuwa nalizungumzia sana, kwa sababu vyama vya siasa vinapewa ruzuku, lakini ukaguzi wake haufanyiki, au hata kama unafanyika matokeo yake huyaoni.
Mswada huu ambao tayari umepitishwa una jumla ya vipengele 31 ambao kwa sasa unasubiri saini ya rais ili iweze kuwa sheria kamili. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Upendo Michael, Azam News.
Hivi sasa naungana na mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria Mohamed Mchengerwa akiwa bungeni mjini Dodoma. Asante sana Mchengerwa kuungana pamoja nasi kwa wakati huu. Lakini ni kwa kiwango gani mnadhani mmekidhi ushauri wa walio wengi baada ya kupitisha huu mswada?
Labda niseme kwa mara ya kwanza Tanzania tunakuwa na sheria sasa ambayo inakwenda kuweka kuonyesha kazi za msajili wa vyama vya siasa, na tuseme taifa letu limechelewa sana kwa sababu wenzetu wa kule Ghana, Kenya na nchi mbalimbali Afrika na duniani tayari zimeshakuwa na sheria ya namna hii. Na kamati yangu kwa siku zaidi ya 10 ilipata fursa ya kukaa na kusikiliza maoni ya wadau, kufanya uchambuzi wa kina ya miswada huu, lakini pia kuwasikiliza wadau mmoja mmoja, ambapo tuliweza kuwasikiliza watu binafsi zaidi ya 450, lakini pia tuliweza kusikiliza taasisi zaidi ya 20 na vyama mbalimbali vya siasa 19 vyote ambavyo vimesajiliwa hapa nchini. Maoni yao imekuwa ni msingi mkubwa sana kwa wajumbe wangu wa kamati ya katiba katika kuandaa uchambuzi wa kina na kuwasilisha maoni mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hivyo kwa kiwango gani mnaridhika kwamba mmewasilisha mawazo ya wengi katika huu mswada?
Labda niseme kwamba haijapata kutokea. Ukiangalia mswada ambao ulisomwa tarehe 6 mwezi Novemba 2018, sio marekebisho ambayo leo tumeyapitisha ndani ya Bunge. Tumefanya uchambuzi wa kina, lakini pia tumefanya marekebisho makubwa sana, na tunaipongeza sana serikali kwa kupokea na kukubali marekebisho yote ambayo kamati yangu ya Katiba na Sheria iliweza kufanya katika kamati yetu wakati wote wa vikao.
Lakini Mchengerwa, kulikuwepo na malalamiko hapo awali kwamba yale ambayo mlikubaliana katika kamati na kuyapokea kutoka vyama vya upinzani na hata taasisi mbalimbali mmeyaweka kando. Kuna ukweli kwa kiwango gani kwenye hili?
Labda niseme utungwaji wa sheria una hatua nyingi, na maoni ndani ya kamati sio sheria inayopitishwa ndani ya Bunge. Baada ya wajumbe kutoa maoni yao, yanawasilishwa ndani ya Bunge kwa mujibu wa kanuni. Lakini kanuni za Bunge, ukisoma kanuni ya 84 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016, hailazimishi serikali kupokea maoni yote ambayo wadau au kamati imeyatoa. Kwa hiyo sisi tuseme yale mengi ambayo tunaona yalikuwa na madhara makubwa ya katiba, lakini pia hata yale ambayo tuliona yalikuwa na umuhimu kurekebishwa, serikali imeyapokea yote na kuyafanyia kazi, na tunaipongeza sana serikali kwa kukubaliana na maoni yote ya wajumbe wa kamati yaliyowasilishwa ndani ya vikao vyetu vya kamati.
Asante sana Mohamed Mchengerwa kutoka hapo bungeni Dodoma.